Wawakilishi wawili kutoka Tanzania hapa, tunaongelea Tanzania Bara, tunaongelea Singida Black Stars, lakini pia tunaongelea Azam Football Club, watu ambao wa soka kwelikweli, miundo mbinu facilities ziko bora kwelikweli, vijana wa Florent Ibenge. Kwenye huu mtazamo wa kuelekea michezo ya kombe la shirikisho, Singida Black Stars wametoa wachezaji wao muhimu kwelikweli kuelekea vilabu vya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africa. Hapa namuongelea Mohamed Damaro na muongelea Clatous Chama, lakini pia unaongelea Singida ambayo Miguel Gamondi ameondoka. Ipi nafasi ya Singida wakiwa Zanzibar na timu kutoka Congo Brazzaville AS Otoho? Wanayo nafasi ya kuweza kupata alama nne kwa sababu wana alama moja kwenye grupu lao wakiwa nafasi ya chini ya nne kabisa. Ipi nafasi ya Singida Black Stars?
Niliangalia Singida Black Stars kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji. What a game. Yani ile game iliamuliwa tu, pengine Dodoma Jiji angeibuka na ushindi, si ndio?
Na ushindi,
Rudi kwenye game ambao wamepoteza juzi dhidi ya JKT Tanzania.
Wamefungwa.
Wamefungwa. Ile Singida Black Stars wanaita machui, chui mweusi, si ndio?
Yeah. Chui, yeah.
Nadhani kucha zile zimeanza kufanyaje?
Kuondoka.
Kuondoka ama zimeanza kuchakaa. Clatous Chota Chama ni ukienda kwenye mechi mbili ambazo wamecheza Burundi na Rwanda, amehusika kwenye magoli na mechi ambazo wamecheza hapa Tanzania, si ndio? Mzuri kwenye ku create chances na kufunga, ame create numbers. Mohamed Damaro unaweza ukasema hakuwa mchezaji tegemeo kwenye miezi 6, yani Mohamed Damaro ni mchezaji ambaye hakuwa anapata nafasi kuanzia miezi 6 hii ya karibuni ligi ilivyoanza.
Ndio.
Gego alikuwa anaingia hapo, alikuwa anaingia Khalid Aucho. Mwingine ambaye unaweza ukasema ambaye ametoka, nani unaweza ukasema mchezaji tegemeo namzungumzia fullback ya kushoto, Nickson Kibabage.
Kibabage, yeah.
Ingia toka alikuwa anacheza vizuri sana pale, alikuwa anazima fullback ya kushoto. Wana Andy Kofi ana majeruhi, si ndio?
Ndio.
Lakini wana lundo la wachezaji ambao kwa mchezaji mmoja mmoja pia wana wachezaji bora, si ndio? Lakini ukiangalia David Ouma kuna sehemu pia na anaanza kuquestion uwezo wake binafsi.
So hauoni nafasi yao kuchukua alama tatu wakiwa visiwani Zanzibar?
Inawezekana wakashinda, lakini bado nina nafasi ya kuendelea kumwangalia zaidi David Ouma, namna ambavyo anaweza kushinda kwenye dressing room ya Singida Black Stars. Nadhani nani yule Najad ni wanamuita ni nani meneja wao?
Meneja wa Singida mpya.
Meneja wa Singida mpya, lakini ana act kama kocha Kocha mkuu.
mkuu.
Bado kuna vitu naona haviendi sawa. Of course Singida high flow kama ambavyo Singida Black Stars tunaifahamu.
Kwa hiyo guarantee yako ni kwamba wanaweza wakaondoka na alama au wakapata sare.
Wanaweza wakapata sare ama wanaweza wakaondoka.
Florent Ibenge amekuwa ni miongoni mwa makocha wakubwa sana barani Afrika. Alikuwa Al Hilal Omdurman, amekuwa na AS Vita, na kwa yeye kuto qualify hatua ya makundi kwa ngazi ya Afrika ni kama ni kitu kibaya sana kwake, inaweza kumpelekea CV kashuka. Watakuwa wako Nairobi, Azam akiwa nafasi ya mwisho, akiwa hawana alama yoyote, wakiwa wamepoteza michezo miwili yao yote ya kwanza, wakiwa Nairobi, sio ndio sehemu pekee ya kwenda kuchukua alama zao?
Yes, ni kama turning point ya Azam FC na Florent Ibenge na vijana wake.
So wachukue tatu kule, wakirudi wachukue tena tatu, ziwe sita.
Yes, ziwe sita. Na huwa namkubali pia Florent Ibenge action. AC Manyema watu walibeza kwa nini alifungwa na AC Manyema, lakini watu hawakuitazama, hawaitazami ile AC Manyema kwenye mechi zake pia. Wanatoa game nzuri sana.
Yeah, ushindani.
Yes, yani Azam FC kufungwa goli 2. Walikuwa na haki ya kufungwa kwa sababu walitoa game nzuri.
Nzuri.
Dhidi ya Wydad Casablanca. Utasema nini?
Yeah, quality ni kubwa, wachezaji wengi wa Wydad wana uzoefu mkubwa, wachezaji michuano mikubwa. Azam ndo kwanza amekuja kwa mara ya kwanza.
Unanyanyua tu mikono juu, unasema quality kama tulivyonyanyua mikono juu kwa dhidi ya Yanga, si ndio?
National Ahly ya Yanga.
Lakini kwa Nairobi
dhidi ya Azam ni kama ubora unafanana.
Dhidi ya Azam. Yes, lakini bado kwenye vyumba vya kubadilishia nguo Florent Ibenge ni mkubwa kuliko Nairobi, kocha wa nani wa Si ndio?
Kocha, Nairobi, yeah.
Kwa hiyo binafsi naamini turning point ya Azam itakuwa kwenye mchezo wa kesho na unaokuja ili kutengeneza momentum nzuri ya Azam, pengine kurejesha matumaini ya kufuzu hatua ya robo.
Michezo hii na marejeo. Unaona timu yoyote kati ya Singida au Azam anaweza kwenda hatua ya robo finali?
Singida unajua ana point, eh?
Pointi moja.
Ana Ana pointi moja.
Ndio, Singida.
Ameshinda mchezo, ameshinda Amesare.
Amesare. Amesare. Ana pointi moja tu.
Ana mchezo mmoja ameshinda hapa nyumbani.
Hapana. Singida amefungwa mchezo kule na CR Belouizdad, amefungwa. Akaenda akasare pale visiwani Zanzibar mchezo. Yeah, kwa ana pointi moja.
Kwa ni michezo ya awali.
kama Yeah, hiyo mchezo ya awali. Kwa kama ana nafasi Singida ya kufuzu, anatakiwa ashinde mchezo wake huu na AS Otoho. Alafu mchezo mwingine unaofuata kurejea akachukua tasare.
Yes, inawezekana pia. Inawezekana wakanyanyua confidence. Binafsi naamini. Unajua ligi ya Tanzania pia tunaichukulia poa.
Yeah. Na ligi namba 6 sasa hivi kwa ubora barani Afrika imeshuka.
Yes, imeshuka kwa mujibu wa
Unadhani kwa nini imeshuka?
Vitu vingi sana actually, lakini
au upangaji wa ratiba za mechi.
Wao walotoa hizo takwimu sio CAF, unajua ndo Ni ile taasisi.
wametoa. Sio CAF.
Inawezekana vigezo vyao vimetengeneza mazingira ya ligi yetu.
Lakini ile taasisi ina kasumba. Kuna wakati ilisema Yanga ni miongoni mwa timu
Ndio maana nakwambia tuheshimu. Umevaa jezi ya Real Madrid, si ndio?
Ndio.
Nishai kuona mimi niko kwenye WhatsApp channel ya Real Madrid. Walisha posti ile hana ambayo walipewa na hiyo hiyo taasisi kwamba Real Madrid ni club of the karne. Si unanielewa? Kwa kama Real Madrid wamewaposti, wameiposti ile, maana wanaheshimu pia.
Ni sosi inayoaminika.
Yes, wanaheshimu pia. Si tuwaheshimu tu kwa kile ambacho wanakifanya.
Bwana mtazamaji wa Kiswaga Media, tuseme asante kuendelea kutune hapa Kiswaga Media, endelea kusubscribe, lakini pia tufollow kupitia mitandao ya kijamii. Nilikuwa na Godfrey Mlanjize, unaweza pia kumfollow pale kwenye Instagram account ya kwake Godfrey Mlanjize, chambuzi la system kutoka Mjini FM 92.5. Mimi langu jina ni Saidi Sabini, pale Instagram Saidi Sabini. Mpaka wakati mwingine niseme asante sana.